Sasa kwenye video zangu za hivi karibuni mmeniita kuja kujibu swali muhimu sana. Kwa nini Tanzania wanataka kununua umeme kutoka Ethiopia wakati mwaka jana TANESCO alisema kwamba wamezalisha umeme mwingi hadi umezidi kiwango cha matumizi ya umeme hapa Tanzania? Kwa nini leo wanatuambia kwamba wanataka kununua umeme wa Arusha kutoka Ethiopia? Ni nini hasa kinatokea hapa? Au huu ni ufisadi tunaoshuhudia ukitokea hadharani? Okay, sasa ukija hapa Maxtech usitegemee majibu ya kisiasa kama channel zingine hapa YouTube. Sijui wangapi wamemwangalia Mwalimu Google, mzee elimika usiwe msomi. Okay, mimi hapa YouTube bwana najulikana sana kwa swala zima la kuongelea jeti za kivita, roketi, vyombo vya anga za mbali. Lakini kama ulikuwa hujui, professional wangu halisi ni uinjinia wa umeme pamoja na vifaa vya electronic. Kwa hiyo hii topic ya umeme naweza nikawa niko vizuri sana kwa swala zima la kuiongelea. Lakini huwa siongelee umeme kwenye channel yangu sababu najua umeme ili uweze kuuelewa kiurahisi lazima uwe na uwezo wa kusolve mahesabu magumu sana. Sasa mi tayari najua maisha yangu na yako ni magumu sana. Kwa hiyo sitaki kuendelea kufanya maisha yangu na yako yaendelee kuwa magumu sana kwa kukufundisha haya mahesabu magumu ya umeme. Kwa hiyo ndio maana huwa sifundishi umeme. Okay, natania. Lakini ni kweli umeme huwa na mahesabu magumu sana. Lakini siku moja moja tukipata chance kama hizi za kuongea kuhusu umeme, ya tuweze tukaongea kuhusu umeme. Na hii ndio leo. Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV, TV show ambayo ukisubscribe itahakikisha kwamba umeelimika lakini pia umekuwa msomi. Karibu Maxtech. Sasa mi naona kuna sababu kuu mbili ambazo zinafanya nchi kama Tanzania inunue umeme kutoka kwa jirani zake. Kwa mfano tunanunua umeme kutoka Kenya, Uganda na sasa hivi tunaongeza Ethiopia. Sababu ya kwanza ni grid stability and load balancing, na sababu ya mwisho ni kupunguza gharama kwa kuzuia upotevu wa umeme. Lakini nadhani kuna sababu zingine nitaziongezea nikizikumbuka. Sasa hebu tuanze na hii sababu ya kwanza ya grid stability and load balancing. Yaani Kiswahili chake ni ustahimilivu wa grid pamoja na kubalance mzigo kwenye grid. Sasa kama ulikuwa hujui, grid ya umeme ndio mashine kubwa zaidi duniani, lakini pia ni mashine ngumu sana kuifanya ifanye kazi kama inavyotakiwa kufanya kazi, yani iwe stable muda wote. Kwa hiyo ukiona umeme hata unakufikia nyumbani kwako, jua kuna mambo mengi yanatakiwa yaende sawa hadi umeme uweze kufika nyumbani kwako bila kukatika katika. Yani siku zote umeme unaozalishwa kutoka kwenye majenereta ya kufua umeme unatakiwa ulingane na umeme unaotumika na watumiaji. Kwa hiyo ndio maana huwa ni ngumu sana kuifanya grid iwe stable, sababu muda wote unatakiwa uwe makini sana kuangalia matumizi ya umeme yakoje na uzalishaji ukoje. Je, kimoja kimezidi mwenzake? Na kama kimezidi kuna hatua za kufanya ili grid sasa iwe balance na iwe stable muda wote ili umeme usije ukakatika. Okay, kwenye hii video yangu leo ndo nataka mnielewe vizuri. Kama siku zote ulikuwa unielewi, kwenye hii video nataka unielewe vizuri. Kwenye umeme kuna kitu kinaitwa frequency. Nadhani kila mtu aishasikia frequency. Hata ukinunua taa, ukiangalia kwenye box itakwambia kabisa hii taa ina operate kwenye frequency ya 50 hertz. Hiyo ndo frequency ambayo Tanzania tunaitumia. Sasa unaweza kuwa ulisikia hili neno frequency lakini hujui maana ya frequency. Frequency ni muda gani ambao unaweza kutumia kuzunguka duara moja. Yaani ule muda ambao unaweza kutumia kuzunguka duara, hiyo ndo frequency. Sasa haya majenereta ya kuzalisha umeme haijalishi linazungushwa na maji kama majenereta ambayo yapo kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia yapo yale ambayo yanazungushwa na mafuta, kwa mfano diesel, lakini gesi. Yote haya majenereta yanazungushwa na kitu fulani hivi, na yanapokuwa yanazunguka yanatakiwa amalize duara zima. Yanakiwa yanazunguka yanatakiwa azunguke duara lenye nyuzi 360. Sasa ule mzunguko wake mmoja ndo tunaita frequency, na mzunguko wake mmoja una nyuzi 360. Na wote tumekubaliana kwamba huu mzunguko wake mmoja ndo unaozalisha umeme. Lakini kwenye huu mzunguko mmoja kuna sehemu ili generator litazalisha umeme na kuna sehemu ili generator halitazalisha umeme kabisa. Kuna engo ili generator likiwa halitazalisha umeme kabisa, lakini kuna engo ili generator likiwepo litazalisha umeme. Hivyo ndo haya majenereta yanavyofanya kazi. Kwa hiyo tunaposema nchi yetu ya Tanzania tunatumia umeme wa frequency ya hertz 50, kitu anachomaanisha hapa ni kwamba haya majenereta ambayo tunatumia kufua umeme muda wote yanatakiwa yawe yanazunguka mara 50 kwa sekunde moja. Yaani kila sekunde moja inapopita haya majenereta yanatakiwa yawe yamezunguka mara 50, yamemaliza miduara 50. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni spidi kubwa sana. Na sasa kama unakumbuka tulisema kabisa kwamba Kila duara moja ambayo hili generator lazunguka, kuna sehemu hili generator litazalisha umeme, lakini kuna sehemu hili generator halitazalisha umeme kabisa. Kwa hiyo hii ina maana gani? Kwa hiyo kwa mfano wewe ni mteja, umeenda umenunua taa, alafu unataka kuiunganisha kwenye grid ya Tanzania. Ukiunganisha hii taa kwenye grid ya Tanzania alafu ukaiwasha, wewe kwa macho ya kawaida utaona ni mwanga tu, lakini ukweli ni kwamba hii taa yako inawaka na kuzimika mara 50 kwenye sekunde moja. Lakini kwa kuwa hii ni spidi kubwa sana, huwezi ukaiona kwa macho ya kawaida. Macho yako hayawezi akaona frequency 50. Yaani hii taa inavyowaka na kuzimika mara 50 kwa sekunde moja, hauwezi ukaona kabisa. Lakini hiyo ndo hali halisi kwenye vifaa vyako vyote ambavyo unatumia. TV yako inawaka na kuzimika mara 50. Sijui pasi yako uliochomeka inawaka na kuzimika mara 50. Hita uliochomeka inawaka na kuzimika mara 50, sababu inatumia frequency 50, na frequency 50 ndio frequency ambayo majenereta ambayo tunatumia kuzalisha umeme yanazunguka kwa hiyo frequency mara 50 kwa sekunde moja. Na kila mzunguko ambao haya majenereta yanafanya yanazalisha umeme na kutokuzalisha umeme. Sasa hiyo ndo concept zima ya umeme wa AC tunaotumia majumbani kwetu. Itakuwa ni tofauti kama unatumia umeme wa DC. Lakini kama unatumia umeme wa AC, basi jua kabisa vitu vyako vinawaka na kuzimika mara 50 kwenye sekunde moja, lakini hauwezi ukaviona kwa macho ya kawaida, yani macho ya nyama. Na ni muhimu sana haya majenereta ambayo tunatumia kufua umeme yaendelee kumaintain speed, yani kuzunguka mara 50 kwa sekunde moja, sababu vifaa vyetu ambavyo tunavitumia vinatumia frequency 50. Kwa hiyo kwa mfano hii frequency ikazidi, labda ikacheza ikatoka kwenye 50 ikaenda frequency 60 au labda frequency ya 70 hertz, kitu kitachotokea ni kwamba vifaa vyetu ambavyo tunavitumia vitaungua kabisa, sababu haviwezi vikahimili hiki kishindo cha hizi frequency. Yaani umeme unaokuja na kukatika mara 70 kwa sekunde, kuna vifaa haviwezi vikahimili kabisa hiyo frequency. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba hivi vifaa vitaungua kabisa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho hakitakiwi kutokea. Au labda frequency ikashuka sana, labda ikaenda kwenye hertz 40, bado vitu vyako vitaungua. Kwa hiyo matokeo bado hayatakuwa mazuri. Na hii sasa itakuwa ni hasara kwa TANESCO, lakini pia itakuwa ni hasara kwa mtumiaji wa umeme. Kwa hiyo ndio maana hiki ni kitu ambacho watu hawataki kitokee. Sasa amini nikikwambia kwamba mwaka jana 2024 mwezi April kitu kama hichi kilitokea, na kilitokea baada ya TANESCO kuongeza umeme wa Mwalimu Nyerere kwenye grid. Yaani ni kusema kwamba waliongeza idadi ya majenereta kwenye grid. Sasa matokeo yake ni kwamba umeme ambao wananchi wanatumia ulikuwa ni mdogo kuliko umeme ambao TANESCO anazalisha. Sasa hii ina maana gani? Frequency ya haya majenereta ilishuka sana, yani frequency kwenye grid ilidondoka. Sasa sijui kama umeshawahi kuwasha generator. Yaani ukiwasha generator la kuzalisha umeme alafu ukiwa hujawasha umeme, generator la kuwa latoa mlio wa kawaida. Lakini pale utakapowasha umeme sasa, ili umeme unaozalishwa na generator ndio uanze kutumika, utasikia kabisa generator linabadilisha mlio. Sababu generator muda wote huwa lafanya kazi kulingana na mzigo ulioliwekea. Kwa hiyo kama umeliwekea mzigo mkubwa, na lenyewe litaongeza nguvu ya kufanya kazi, yani litafanya kazi zaidi. Lakini kama umeliwekea mzigo mdogo, na lenyewe litafanya kazi taratibu. Sasa kitu kilichotokea kwenye haya majenereta yaliyoongezwa ni kwamba majenereta yalikuwa mengi, kwa hiyo yakaweza kubeba ule mzigo na mzigo ukawa mwepesi. Kwa hiyo kitu kilichotokea hapa ni kwamba haya majenereta yakaanza kuongeza speed, sababu mzigo uliopo kwenye grid ni mzigo ambao ulikuwa umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo frequency ya haya majenereta ikapanda juu, ikawa tena sio ile frequency ya kawaida ya 50 hertz ambayo tunatakiwa kuitumia kwenye grid, ambayo muda wote inatakiwa iwepo kwenye grid. Sasa hii ni demonstration ndogo ambayo itaeleza ni kitu gani kilitokea hapa. Sasa kama unavyoona hili ni generator, ni generator dogo of course, sio kama yale majenereta makubwa ambayo yanazalisha umeme. Lakini na hili generator na lenyewe linatumia waya tatu, yani fezi tatu. Kwa hiyo linafanana sana na lile generator ambalo linaweza likawepo kwenye grid, sababu yote yanatumia fezi tatu. Na ukiona hizi waya za hili generator hazijaunganishwa sehemu yoyote ile. Sasa hii ina maana gani? Hii inamaanisha kwamba hili generator halijaunganishwa kwenye mzigo wowote ule, halijabeba mzigo wowote. Sasa ukijaribu kulizungusha hili generator ili sasa uzalishe umeme, utaona ni rahisi sana kulizungusha hili generator. Unaweza ukalizungusha hili generator hata kwa kutumia mkono wako, kama unavyoona huyu jamaa anavyolizungusha hili generator kirahisi sana. Kwa hiyo frequency ya hili generator itakuwa kubwa, sababu hili generator rahisi kuzunguka na frequency yake na yenyewe itakuwa ni kubwa sana.
sababu hili generator halijabeba mzigo. Sasa kwa mfano ukiliunganisha hili generator kwenye mzigo, yani ukaziunganisha hizi waya zote tatu, hapa ni kama utakuwa umelipa hili generator mzigo. Sasa ukijaribu kulizungusha hili generator ili liweze kuzalisha umeme, utaona kabisa hili generator limekuwa gumu sana kulizungusha, na tafasiri yake ni kwamba frequency ya hili generator itakuwa ni ndogo sana, sababu hili generator umelipa mzigo. Hiki sasa ndo kitu ambacho kinatokea kwenye grid. Grid ukiwekea mzigo, majenereta kuyazungusha itakuwa ni ngumu sana, lakini mzigo ukipungua kwenye grid, haya majenereta itakuwa ni rahisi sana kuweza kuyazungusha. Na kama unavyojua haya majenereta yanazungushwa na maji pamoja na mafuta. Kwa hiyo mzigo ukiwepo mkubwa kwenye grid, inamaanisha maji au mafuta yatapata tabu sana kulizungusha hili jenereta. Lakini mzigo ukiwepo mdogo kwenye grid, inamaanisha kwamba maji pamoja na mafuta itakuwa ni rahisi sana kuzungusha hili jenereta, na jenereta litazunguka kwa spidi kubwa sana sababu mzigo upo kwenye grid. Nadhani hapo nimeeleweka. Sasa tukirudi kwa TANESCO na yale majenereta yao, ni kwamba kitu kilichotokea mwezi ule wa April mwaka jana ni kwamba mzigo ulikuwa ni mdogo sana kwenye grid. Kwa hiyo haya majenereta yakaanza kuzunguka kwa spidi kubwa sana sababu mzigo ambao upo kwenye grid ni mzigo mdogo sana. Kwa hiyo TANESCO ili kuirudisha frequency kwenye hali yake ya kawaida, hali ya 50 Hz, ikabidi waweze kufanya vitu fulani hivi. Kitu cha kwanza ambacho TANESCO wanaweza kufanya ili kurudisha frequency kwenye hali yake ya kawaida ni kupunguza idadi ya maji au kiasi cha maji ambacho kinaenda kwenye haya majenereta, ambacho kinaenda kuzungusha haya majenereta, au hata kiasi cha mafuta ambacho kinaenda kuzungusha haya majenereta. Kwa mfano, kwenye umeme unaozalishwa na maji, zile njia ambazo zinapitisha maji hadi jenereta lilipo zinaitwa penstock. Sasa hizi njia huwa zinakuwa na mageti fulani hivi. Haya mageti yanaweza kujifunga au kujifungua kuruhusu maji yapite. Sasa ukitaka kumaintain frequency au kupunguza speed ya generator lako, ni kwamba unaweza ukafunga hili geti kidogo, na hapo utakuwa umecontrol idadi ya maji au kiasi cha maji ambacho kinaenda kuzungusha hili generator, na moja kwa moja utakuwa umepunguza frequency inayotakiwa kuzungusha hili generator. Kwa hiyo hiki ni kitu mojawapo ambacho TANESCO wanaweza kufanya ili kumaintain hii frequency. Lakini kama load imekuwa ni ndogo sana, hii njia na yenyewe haiwezi ikakupa majibu yanayotakiwa au matokeo yanayotakiwa, yani frequency itaendelea kuwa pale pale. Kwa mwisho wa siku, njia pekee ambayo inaweza ikasolve hili tatizo ni njia ya kuzima haya majenereta. Na hiki ndio kitu ambacho TANESCO alifanya mwezi ule wa April mwaka jana. Walizima baadhi ya majenereta kwenye vituo 5 vya uzalishaji wa maji, kikiwemo na hiki kituo cha Mwalimu Nyerere, ili tu kumaintain hii frequency au kubalance hii frequency ya 50 Hz, sababu majenereta yaliyobaki yataona kama mzigo ambao yanabeba sasa hivi ni mzigo mkubwa, sababu majenereta mengine yaliyokuwa yanabeba huu mzigo na huu mzigo unaonekana kuwa ni mwepesi yametolewa kwenye grid. Sasa majenereta yatakayobaki yataona mzigo ambao yanabeba ni mkubwa kweli, kwa hiyo frequency itakuwa maintained, itabaki kwenye hali yake ya kawaida. Sasa sijui kama naeleweka. Lakini waandishi wa habari walipopata histori wakaanza kusema sasa hivi TANESCO wana uwezo mkubwa sana wa kuzalisha umeme kuliko matumizi ya Watanzania, kitu ambacho hakimake sense kabisa, sababu kuzima na kuwasha majenereta, hii ndio kazi ya TANESCO ili kubalance hizi frequency. Muda wote TANESCO anaangalia load ikoje au mzigo ukoje kwenye grid, kwa hiyo wanazima baadhi ya majenereta na kuwasha baadhi ya majenereta ili waweze kubalance grid. Hii ndio grid stability na load balancing. Lakini waandishi wa habari wakasema sasa hivi ya Tanzania tuna umeme wa kutosha, tunaweza tukauuza hadi nje, sababu umekuwa ni mwingi sana hadi hapa Tanzania tunashindwa kuutumia. Na hii yote ni kwa sababu ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa la Mwalimu Nyerere linaweza likazalisha umeme mwingi sana. Kitu wanachoshindwa kukumbuka ni kwamba hili bwawa la Mwalimu Nyerere liliunganishwa kwenye grid mwaka juzi, mwaka 2023, mwezi ulikuwa ni Disemba. Kwa hiyo hadi kufikia April ndio hili tatizo likatokea. Sasa kwa nini hili tatizo likutokea kwenye hii miezi yote ambapo hili bwawa lilikuwa connected kwenye grid? Kwa nini hili tatizo likutokea? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa TANESCO kuendelea kufanya kazi yao, kazi ya kuzima haya majenereta na kuwasha haya majenereta ili kubalance frequency inayotakiwa kwenye grid muda wote. Lakini pia grid na yenyewe ina mifumo ambayo inaweza ikaangalia frequency iko ngapi sasa hivi, je, imepanda au imeshuka chini sana. Na ikikuta kuna tatizo kwenye frequency, basi moja kwa moja hii mifumo inaweza ikazima grid nzima na Tanzania tukakosa umeme.
sababu tu frequency imecheza. Inafanya hivi ili kulinda mali za raia ambao wanatumia umeme, sababu ukiacha frequency ikawa kubwa sana vifaa vya watu vitaungua. Kwa hiyo ndio maana grid inakuwa inajizima. Kwa hiyo sasa TANESCO ili kuzuia kitu kama hichi kisije katokea, grid nzima ikadondoka au ikazimika, ndio maana huwa wanawasha haya majenereta na kuzima haya majenereta. Kwa hiyo ni kusema kwamba ile story kwamba eti Tanzania tuna umeme mwingi hadi umezidi, ya huo ni uongo, umeme hujazidi. Kwanza kitu ambacho tunahitaji sasa hivi ni umeme mwingine mwingi zaidi. Tunahitaji kuzalisha umeme mwingi zaidi. Huu umeme ambao tunazalisha bado ni mdogo sana, sababu matumizi ya watu ya umeme yanaendelea kukua kila kukicha, matumizi hayapungui, matumizi yanaendelea kukua kila siku. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinafanya matumizi ya umeme yawe makubwa sana, na matumizi ya umeme yakiwa makubwa, tunahitaji majenereta mengi kweli kwenye grid ili kubalance frequency. Sasa ukiachana na matumizi ya kawaida ambayo tunatumia umeme, kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwenye grid na vikafanya matumizi ya umeme yawe makubwa sana. Kwa mfano, hitilafu inaweza ikatokea kwenye grid, labda mti umedondokea waya na huu waya umekatika kabisa, au waya umedondoka chini. Hiyo ndio hitilafu au fault inaweza ikatokea kwenye grid. Sasa kitu kama hichi kikitokea kwenye grid, tabia moja ya fault ni kwamba inatumia umeme mwingi sana. Yaani ile sehemu ambapo fault imetokea au hitilafu imetokea, umeme unakuwa unatumika mwingi sana. Sasa kwa haraka haraka, usipokuwa na uwezo wa kuwasha majenereta mengi ili uweze kucompensate ule umeme unaotumika, basi moja kwa moja frequency itashuka kwenye grid. Na kitu kitakachotokea hapa baada ya matumizi ya umeme kuwa makubwa sana na uwezo ukawasha majenereta ya kutosha kuweza kubalance hii frequency, inamaanisha kwamba grid yako itadondoka, umeme Tanzania nzima utazimika kabisa. Na unaweza ukakuta hii fault au short imetokea sehemu ndogo sana, lakini hii sehemu ndogo imeshusha grid nzima. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuwa na majenereta mengi sana kwenye grid ili kubalance grid yako, frequency ibaki kwenye level ya 50 tu siku zote. Kwa hiyo ukiona nchi kama Tanzania inataka kununua umeme kutoka nchi nyingine, labda Ethiopia, Kenya, Uganda, lengo hapa ni kuongeza vyanzo vingi sana vya uzalishaji wa umeme ili kuwa na ule uwezo wa kubalance hii frequency. Kwa mfano, hitilafu ikitokea, hakuna haja ya kushusha grid nzima ndio uweze kubalance hii frequency. Hapana, unaweza ukawaambia labda nchi ya jirani, unaweza ukaniwashia majenereta mengine mawili ili frequency yangu iweze kubalance. Hiki ndio kitu kinachotokea hapa. Ukisema kwamba kwa nini nchi ya Tanzania isichukue hili jukumu la kujenga majenereta mengi sana au vyanzo vingi vya uzalishaji wa umeme ili kubalance hii frequency, kama hitilafu ikitokea, haya majenereta yanakuwa yako tayari au yanakuwa yako standby kwa ajili ya kubalance hii frequency. Yeah, Tanzania inaweza ikafanya hivyo, lakini inaweza ikafilisika sababu itahitaji kujenga majenereta mengi. Karibia kila mkoa unatakiwa una majenereta mengi sana kwa ajili ya kubalance hii frequency muda wote, na yanakuwa yako standby. Na tuchukulie kwa mfano Tanzania wana hiyo hela ya kufanya hivyo, wana uwezo wa kuanzisha vyanzo vingi sana vya kuzalisha umeme na muda wote vikawa standby. Lakini hapo bado kuna tatizo. Kuna muda haya majenereta mengine yanatakiwa yawe yanafanywa maintenance, labda yameharibika yanatengenezwa. Kwa muda wote kwenye grid hauwezi ukaona majenereta yote yanapiga kazi kwa wakati mmoja au yako standby kuwashwa au kuzimwa muda wote. Lazima kuna mengine yatakuwa yanakuwa maintained, lakini pia kuna mengine yatakuwa yanafanya kazi. Sasa swali ni je, muda wote utakuwa na majenereta ambayo yanaweza akapiga kazi au yapo operational kwa ajili ya kufanya kazi kama fault ikitokea? Ya, hilo ni jambo gumu sana, lakini ukiunganisha umeme wako na gridi nyingine au gridi ya nchi nyingine, ya hiyo nchi inaweza ikawa na majenereta mengi sana na inaweza kucompensate frequency yako kama ikiwa inataka kushuka au ikiwa inataka kupanda juu. Labda kuna fault imetokea au hitilafu imetokea kwenye line, haya majenereta yanaweza kutumika kama backup. Hiyo ndo concept nzima ya grid stability and load balancing. Unahitaji majenereta mengi kweli ili uweze kubalance hii frequency, kitu ambacho kwa uchumi wa Tanzania au hata nchi yoyote ile duniani haiwezi kafanya. Ndio maana sasa hivi Tanzania tumesaini mkataba wa kutengeneza ile grid pool, yani kuunganisha grid zetu na nchi zote za East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, sijui Rwanda, Kongo, tunatakiwa tuunganishe tutumie grid moja. Na hiyo grid sasa itakuwa iko stable vibaya mno. Umeme kukatika katika utakuwa ni nadra sana. Hiyo ndio concept nzima ya grid pool. Na kuna kipindi nilikuwa nasikia wanaongea kwamba tutaunganisha grid yetu na grid ya SADC. Inaonyesha kwamba hizi nchi zote za South Africa kushuka huko chini zitaunganisha grid yao na itakuwa ni moja. Kwa hiyo hapo umeme kukatika katika Utakuwa ni ndoto. Itakuwa ni ngumu sana umeme kukatika. Umeme sasa utakuwa unaweza kukatika kwenye sehemu moja, lakini itakuwa ni rahisi sana kuwasha haya majenereta ili compensate ile frequency ambayo imepotea baada ya umeme kukatika sehemu moja. Lakini kusema kwamba umeme unaweza kukatika nchi nzima, hicho kitu kitakuwa kigumu sana, sababu tutakuwa na majenereta mengi sana ambayo yanaweza kapiga kazi. Alafu hakuna nchi duniani ambayo haijaunganisha grid yake na nchi nyingine. Russia imeunganisha grid yake na nchi nyingine. Marekani na wenyewe wanatumia umeme kutoka Canada. Kwa research yangu ambayo nimefanya, ni nchi karibia tatu tu ndo hazijaunganisha grid zake na nchi zingine. Kuna Japan ambayo unaweza ukasema ni kama kisiwa fulani hivi, lakini pia na wenyewe wana cable ambazo zimepita majini zimeenda kwenye nchi nyingine. Japokuwa ni umeme mchache sana ambao wanashare na nchi nyingine, lakini wanashare. Iceland na yenyewe ni nchi mojawapo ambayo haishare umeme kabisa na nchi nyingine. Wenyewe wanaweza kuzalisha umeme wa kutosha kujitosheleza wenyewe, sababu ni kisiwa kidogo sana. Lakini pia nchi nyingine ambayo haishare umeme wake kabisa na nchi nyingine ni North Korea. Lakini ukiangalia North Korea usiku ni giza tu, sababu hawana nguvu ya kuzalisha umeme wa kutosha wa kuweza kukidhi mahitaji yao yote. Ndio maana North Korea mara nyingi usiku ukiangalia huwa ni giza tu. Sasa hiyo ndo concept nzima ya grid stability na kwa nini tunahitaji umeme kutoka nchi zingine. Lengo hapa ni kubalance grid yetu ili iendelee kutembea kwenye ile frequency ile ile, vitu vyetu visije vikaungua. Sasa hebu tuangalie sababu ya pili ambayo inafanya Tanzania itake kununua umeme kutoka Ethiopia. Okay, nimetumia muda mwingi sana kuelezea ile sababu ya kwanza, nadhani nitatumia muda mchache sana kuelezea sababu ya pili. Na hii sababu ya pili ni upotevu wa umeme. Okay, kwenye swala zima la kuzalisha umeme na kusafirisha umeme sehemu inapotakiwa kwa mteja, huwa kunakuwa kuna upotevu wa umeme na umeme unapotea kulingana na umbali ambapo unasafirisha umeme. Okay, iko hivi, kwenye haya majenereta ya kuzalisha umeme, labda unatumia maji kama ili bwawa la Mwalimu Nyerere, au labda unatumia gesi kama Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2. Hawa wanazalisha umeme kwa kutumia gesi. Haya majenereta ya kuzalisha umeme yana uwezo wa kufua umeme hadi kiwango cha voltage 11,000, au hata yale majenereta ya kisasa kama yale ambayo yapo kwa Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere, yana uwezo wa kufua umeme hadi kiwango cha voltage 15,000. Huo ndio umeme ambao haya majenereta yanaweza kuzalisha. Na majenereta yote ya kuzalisha umeme hapa Tanzania huwa yanazalisha umeme kiwango cha voltage 11,000. Ya, unaweza kuona hizi ni voltage nyingi sana. Sasa kwa mfano, na mteja yuko Arusha, labda na kiwanda chake ambacho na chenyewe kinatumia voltage 11,000 kufanya kazi. Sasa unatakiwa umtumie huyu mteja ambao yupo umbali wa kilomita 600 kutoka sehemu unapozalisha umeme, labda tuseme umezalisha umeme wako Dar es Salaam. Sasa unataka kutuma umeme hadi umfikie mteja wako ambao yupo Arusha kwenye kiwanda chake. Sasa ukiunganisha waya zako kutoka sehemu ambapo jenereta lako lipo Dar es Salaam hadi Arusha sehemu ambapo kiwanda chake kipo, kilomita kama 600 hivi. Sasa unajua kiasi gani cha umeme ambao mteja wako atapata? Ni zero. Yaani mteja wako hatapata umeme hata kidogo. Sasa najua unajiuliza kwa nini mteja wangu hatapata umeme hata kidogo. Tumetuma voltage 11,000 kutoka Dar es Salaam, alafu unaniambia kwamba mteja wangu hatapata hata umeme hata kidogo. Tena anaweza akapata hata umeme negative kabisa. Hatapata kitu. Sasa watu huwa wana tabia kufikiria kwamba issue ya kusafirisha umeme kwenye waya ni kama issue ya kusafirisha maji kwenye bomba. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa mfano, mimi nikimtumia mteja wangu maji kutoka Dar es Salaam, yatamfikia hadi Arusha akiwa imepungua kidogo sana, lakini huyu mteja atapata maji sababu nimetumia bomba kusafirisha maji. Lakini nikitumia waya kusafirisha umeme hadi Arusha, mteja wangu hatapata kitu. Hizi ni concept mbili tofauti kabisa. Sasa ngoja niwaeleze kwa nini mteja wangu wa Arusha atapata umeme sifuri. Iko hivi, ninaposafirisha umeme kwenye waya ni kama mtu achukue msumari alafu ajaribu kupigilia ukutani. Inamaanisha kwamba atatumia nguvu kubwa kweli, na kwa kuwa anataka kupitisha msumari ukutani itabidi atumie nyundo kubwa kweli. Kwa inamaanisha nguvu atakayotumia kupitisha msumari ukutani itakuwa ni nguvu kubwa sana. Na hivyo ndivyo ilivyo kwenye umeme. Yaani kupitisha umeme kwenye waya ni kama unataka kupitisha msumari kwenye ukuta, na voltage ndio nyundo ambayo unatumia kupigilia msumari upite, alafu msumari wenyewe ndio current. Current inataka kupita kwenye waya, alafu voltage ndio nyundo ambayo unapigilia hii current ipite kwenye waya. Kwa hiyo kadri nyundo yako inavyozidi kuwa kubwa, yani voltage inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo jinsi gani msumari utakavyoweza kupenya kwenye ukuta. Sasa tunavyosema hii voltage 15,000, unataka kuituma Arusha, basi jua kabisa ni kama umechukua kamsumari kadogo sana, alafu unataka kapite ukutani, alafu una ukuta mrefu kweli hadi Arusha. Sasa ukipigilia aka kamsumari inamaanisha kanaweza kakapinda, hakatafika sehemu yoyote ile, hakatatoboa upande mwingine wa ukuta. Sijui kama naeleweka. Hii ndio concept nzima ya resistance, yani kwenye waya kuna resistance. Kwa hiyo kadri unapozidi kutaka kupitisha umeme ndivyo umeme utakapokuwa unazidi kupotea. Ni kama msumari wako, kadri unavyozidi kuupigilia ndipo unapozidi kupinda, sababu ukuta kadri unapozidi kuwa mrefu ndipo unapozidi kuwa mgumu, kwa hiyo msumari wako utapinda kabisa. Kwa hiyo hii ni kusema kwamba ili kupitisha msumari ukutani lazima uwe na nyundo kubwa kweli. Sasa nyundo kwenye mfano wetu ndo voltage. Sasa majenereta yana uwezo wa kuproduce au kuzalisha voltage 11,000 na unahitaji voltage nyingi sana ili uweze kufika Arusha. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unaweza kufanya ni kuongeza ukubwa hii voltage ambayo unataka kuituma iende Arusha. Sasa utawezaje kufanya hivyo wakati generator lako muda wote linazalisha umeme wa kiwango cha voltage 11,000? Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuongeza transformer. Yaani baada ya umeme unavyozalishwa, kinachofuata ni transformer. Umeme utaingia kwenye transformer na hii transformer yako sasa itatengeneza au itazalisha umeme mkubwa zaidi. Kwa mfano, unazalisha umeme wa voltage 15,000 au voltage 11,000. Huu umeme ukiuingiza kwenye transformer, transformer itauongeza ukubwa wa umeme na kufika kiwango hadi cha voltage 200,000 au voltage 400,000. Tukichukulia mfano wa umeme unaozalishwa kwenye hili bwawa la Mwalimu Nyerere, ni umeme ambao unazalishwa kwa kiwango cha voltage 15,000, lakini huu umeme unaingia kwenye transformer na transformer inaupandisha umeme. Huu umeme unafika hadi kiwango cha voltage 400,000. Just imagine voltage 400,000. Sasa hizi voltage ndio unaweza ukazituma zikaenda sehemu mbalimbali Tanzania. Zinaweza zikaenda Mwanza, zinaweza zikaenda Shinyanga, zinaweza zikaenda Arusha, sehemu yoyote ile. Na zitafika, japokuwa na zenyewe zitafika zikiwa zimepungua kidogo, lakini bado voltage itakuwepo. Na hii voltage sasa unaweza ukaipunguzia nguvu yake, alafu ndo ukaitumia sasa kiwandani. Na unaipunguza nguvu kwa kutumia transformer. Lazima kule mwishoni tena uwe na transformer ambayo inaweza ikapunguza nguvu. Labda umepokea voltage 200,000, sasa unatakiwa upunguze hizi voltage hadi zifike kiwango ambacho unaweza ukatumia, labda voltage 11,000 au hadi voltage 400 ambayo unaweza ukatumia kwenye matumizi ya kawaida kiwandani. Hivyo ndo transmission line inavyofanya kazi, na unatakiwa kufanya hivi ili kuepuka resistance kwenye line. Umeme mwingi utapotea kwenye line. Kwa hiyo hii ni lazima, sio ombi. Ni lazima uwe na uwezo wa kutuma umeme mwingi kweli kwenye line ili uweze kumfikia mteja wako. Na sio hivyo tu, kuna njia nyingi sana umeme unapotea njiani, sio njia tu ya resistance. Kwa mfano, huwa wanajenga hii minara mikubwa ili hizi waya tatu zisiweze kugusana, sababu umeme unaopita kwenye hizi waya huwa ni mwingi kweli, na hizi waya muda wote zinataka kuvutana. Sasa just imagine hii minara ilivyo mikubwa na inavyojaribu kutenganisha hizi waya, lakini bado hizi waya zinataka kuvutana. Ndio maana ukipita karibu na waya huwa unasikia zzzz, huwa unasikia sauti fulani hivi. Hiyo ni sauti ya umeme unaopita kwenye waya ukijaribu kuchaji hewa yenyewe ambayo inazunguka hii sehemu ili ziweze kuvutana na waya nyenzake. Hiki kitu na chenyewe kinapoteza umeme mwingi sana. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinasaidia umeme kupotea kwenye line. Kuna kama capacitance effect, kuna inductance, vitu ni vingi sana na nadhani nikiviongelea hapa hii video itakuwa ndefu kweli. Lakini nadhani inatosha kusema kwamba umejua kwamba kwenye line siku zote umeme huo unapotea, na umeme huo unapotea kulingana na distance ambayo umeme unasafiri. Sasa nilikuwa naangalia ile video ya katibu mkuu Wizara ya Nishati ambaye alikuwa anaeleza ni kiasi gani cha umeme ambacho kinapotea baada ya kutuma umeme kutoka Dar es Salaam hadi Arusha, yani njiani ni kiasi gani cha umeme ambacho kinapotea. Na yeye alisema kwamba wakituma megawatt 100 hadi Arusha wana uhakika kiasi cha megawatt karibia 17 njiani zinapotea. Sasa megawatt 17 unaweza ukasema mbona ni kiwango kidogo cha umeme. Hapana, huu ni umeme mwingi kweli. Kuna baadhi ya mikoa ambao bado sasa hivi wanatumia hiki kiasi cha umeme, na nadhani alitaja hii mikoa au wilaya, sikumbuki vizuri, lakini huu ni umeme mwingi sana. Ni umeme mwingi sana unapotea, na hii ni hasara kwa TANESCO na sio kwa mteja kabisa. Kwa njia pekee ya TANESCO kuweza kupunguza hii hasara au kuzuia hii hasara isitokee, labda waanze kutengeneza majenereta au vyanzo vya kuzalisha umeme ambao vipo Arusha, ili sasa huu umeme usio unasafiri kwa umbali mrefu hadi kuwafikia wateja wa Arusha. Sasa hii solution na yenyewe itatumia gharama kubwa sana.
Lakini pia solution ya pili, labda kuwachaji hao wakazi wa Arusha bei tofauti ya umeme, yani kuongezea bei ya umeme. Lakini sidhani kama watu wa Arachuga watakubaliana na hiki kitu, wanaweza wakaleta vurugu kabisa. Haiwezekani sehemu nyingine, mikoa mingine ichajiwe bei tofauti alafu wao wachajiwe bei kubwa ya umeme. Hiki kitu hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo njia pekee ambayo inaweza ikasolve hili tatizo ni kununua umeme kutoka Ethiopia. Sasa mimi nikawa najiuliza, kweli ndio njia pekee ambayo inaweza ikafanya huu upotevu wa umeme uweze kutoweka kabisa Arusha? Sasa mimi nikawa najiuliza, kweli ndio njia pekee ambayo inaweza ikafanya upotevu wa umeme usiwepo kabisa Arusha? Na katibu mkuu alisema kabisa wazi kwamba wakinunua umeme Ethiopia watasave hizi megawatt 17 na wanaweza kuzipeleka sehemu nyingine kabisa. Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa najiuliza, hizi megawatt 17 wamezitoa wapi haswa? Lakini katibu mkuu akasema kwamba walifanya simulation na wakajua kabisa au wakaona kabisa wanapoteza megawatt 17 kwenye hii line ambayo inapeleka umeme Arusha kutoka Dar es Salaam, umbali wa kilomita 600. Sasa niliposikia kwamba walifanya simulation, nikajua wazi kabisa watakuwa wameweka hizi simulation sehemu fulani, yani watakuwa wamezipublish online. Labda kuna PDF wamepost online au labda kwenye website zao ambazo zinaonyesha jinsi gani walivyofanya hii simulation, wametumia parameter gani hadi imewaletea haya majibu kwamba megawatt 17 zinapotea njiani. Kwa hiyo nikaenda online kusearch, lakini kumbe nilikuwa nimesahau bado nipo Bongomani. Na wabongo hawanaga hiyo tabia kabisa ya kuposti vitu kama hivi. Yaani hivi vitu haviweki kuwa public. Na mimi nashangaa hivi ni vitu vya kawaida ambao kila mtu anatakiwa kujua. Hawa watu hawa viongozi wa serikali huwa wana tabia ya kuja kuongea, lakini mwisho wa siku hawaachi data yoyote ile, data ambayo inaweza ikathibitisha hiki kitu alichokuwa anaongea ni kweli. Sasa mpaka sasa hivi hatuna uhakika kama ni kweli hizo megawatt 17 zinapotea, lakini nikaona isiwe noma. Kama hawa watu wapo wa Tanzania simulation, mimi nitawapa simulation ambayo inaonyesha ni kiasi gani cha umeme ambao kinapotea. Sasa nimetumia muda wangu mwingi sana kutengeneza hii simulation, kwa hiyo nadhani utaipenda. Karibu kwenye simulation. Sasa hii ndo simulation yangu ambayo itaonyesha ni kiasi gani cha umeme ambacho kinapotea kama ukisafirisha umeme kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere hadi Arusha. Tutaona baadaye ni kiasi gani cha umeme ambacho kinapotea njiani. Sasa kabla hatujaanza kuangalia ni kiasi gani cha umeme ambacho kinapotea, hebu kwanza tuangalie hii setup. Ni nini hasa kipo hapa? Ni vitu gani vipo hapa kwenye hii simulation yangu ambayo nimeiweka hapa? Okay, tukianza mwanzoni huku, hapa ndipo kuna generator. Generator kazi yake ni kuzalisha umeme au kufua umeme. Sasa pale kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kuna majenereta karibia 9, yote yakiwa na uwezo wa kuzalisha umeme hadi megawatt karibia 2000. Lakini mimi hapa sijaweka majenereta 9 yote sababu ni sehemu moja ambayo nataka kusupply umeme. Huu umeme nataka kuupeleka Arusha tu, kwa hiyo sina haja ya kuweka majenereta mengi sana kwenye hii line yetu au kwenye hii grid yetu. Kwa hiyo nimeweka generator moja tu hapa likiwa na uwezo wa kuzalisha megawatt karibia 235. Na hiyo ndio level ya majenereta yote ambayo yapo pale kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Yapo 9 na kila generator lina uwezo wa kuzalisha megawatt karibia 235. Sasa baada ya huu umeme kuzalishwa hapa kwenye generator, ili generator liweze likazalisha karibia voltage 15,000, ndio hizi hapa voltage 15,000 zinatoka kwenye hii generator zinaingia kwenye hii busbar. Hii busbar ndio itakuwa inabeba umeme wa voltage karibia 15,000 ambao umezalishwa kutoka kwenye hili generator. Sasa kama unakumbuka tulivyosema, uwezo ukasafirisha umeme wa voltage 15,000 hadi Arusha kwa mteja. Huu umeme wote utapotea njiani na mteja wako atapata umeme sifuri, yani voltage sifuri. Kwa hiyo ni lazima uweze kustep up umeme au kuongezea nguvu au kuupandisha juu ndio uweze kusafirisha kwenye line. Sasa hapa kuna transformer, na transformer hiyo ndo kazi yake kupandisha umeme. Hii transformer inachukua hizi voltage 15,000 na inazalisha au inatengeneza au inapandisha hizi voltage kufikia kiwango cha voltage 400,000, yani kutoka voltage 15,000 hadi voltage 400,000. Na pale kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kuna transformer karibia 27, lakini mimi nimeweka transformer moja sababu ya tuna supply sehemu moja, kwa hiyo hatuhitaji hizi transformer nyingi sana. Ile bwawa la Mwalimu Nyerere ni noma sana. Lina uwezo mkubwa sana wa kuzalisha umeme. Sasa hizi voltage karibia 400,000 ambazo zimeisha kuwa stepped up hapa, zimeongezewa nguvu, zinatakiwa sasa zisafiri hadi Dar es Salaam. Hii sasa ndo line ambayo itaupeleka umeme kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere hadi Dar es Salaam. Na hii njia au njia ya kupitisha umeme, hii transmission line ambayo iko hapa, nimeiwekea umbali wa kilomita 200 na kitu, sababu kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere hadi Dar es Salaam kuna umbali wa kilomita 200 na kitu.
Kwa hiyo hapa tutegemee kuna umeme utapungua njiani, lakini kwa kuwa tujaanza kufanya simulation yetu hauwezi ukaona umeme kama umepotea njiani, tutaona baadaye. Sasa tukifika hapa, tukifika Dar es Salaam, hizi voltage 400,000 zitaingia Dar es Salaam zote ambazo zimezalishwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa hizi voltage 400,000 itabidi zipunguzwe zaidi ili ziwe tayari kusafirishwa kwenda Arusha. Sababu kwa nini tunapunguza hizi voltage? Kwa nini tusafirishe hizi voltage karibia 400,000 zote ziende Arusha? Kitu ambacho tunatakiwa kukumbuke ni kwamba grid ya taifa au grid ya Tanzania ya zamani ilikuwa ni grid ambayo inasafirisha umeme wa kiwango cha voltage 220,000. Kwa hiyo hii line haina uwezo wa kuenda hizi voltage 400,000. Kwa hiyo ni lazima tupunguze hii voltage ili iwe tayari kwa ajili ya kusafirishwa kwenye line ambayo inapitisha voltage 220,000. Ndio line ambayo ilikuwepo zamani, ndio line ambayo tunatumia kama grid yetu ya sasa hivi. Kwa hiyo umeme wa Mwalimu Nyerere hata kama unazalishwa mwingi na unapandisha kiwango chake kinakuwa kikubwa zaidi ili uweze kusafirishwa kirahisi, loss isiwe kubwa, bado tutaupunguza sababu grid yetu bado inatumia umeme au inasafirisha umeme wa voltage 220,000. Kwa tukifika hapa hizi voltage 400,000 zitapunguzwa na hii transformer hadi kufika voltage 200,000. Sasa hizi voltage sasa zitakuwa ziko tayari kuingizwa kwenye grid ambayo itasafiri hadi Arusha. Sasa hii hapa ndio transmission line yetu ambayo inaenda moja kwa moja hadi Arusha, na hapa nimeweka kuna kilomita karibia 6,000 na kitu, nadhani 6,040. Kwa hiyo hapa na penyewe tutegemee kuna umeme utapotea njiani, na hadi kufika hapa Arusha sasa tumeweka kuna voltage 200,000 zimefika hapa Arusha, lakini pia zitakuwa step down kwa ajili ya matumizi kwa mteja. Mteja hawezi akatumia voltage 200,000. Hiyo haiwezekani. Mteja anaanzia kutumia voltage karibia 33,000, na hizo ndo ambazo tunaziona hapa. Kwa hiyo transformer itapunguza hizi voltage hadi kufika voltage 33,000. Na hii sasa ndo road yetu, hii ndo inabeba umeme wote ambao unakuja kwa mteja. Sasa hapa tumeweka umeme ambao unaotakiwa ni megawatt 100 na MVAR karibia 50. Maana hii MVAR nadhani itakuwa kwenye video nyingine, siwezi nikuambia leo. Lakini umeme unaotakiwa hapa ni megawatt karibia 100. Sasa hebu tuashe hii simulation yetu tuone ni kiasi gani cha umeme ambacho kitafika hapa au kiasi gani cha umeme kitapotea njiani. Kwa unaweza nikaja hapa nikawasha hapa pap. Kama unavyoona tayari umeme umeanza kuflow kwenye line yetu. Generator tayari limeanza kupiga kazi, linazalisha umeme hapa voltage 15,000, lakini baada ya kupita kwenye transformer tulikuwa tunatakiwa tupate voltage 400,000, lakini tumepata voltage karibia 395,000. Kwa hiyo voltage imeanza kupungua. Sasa ukipita hapa kwenye line au kwenye transmission line yenye kilomita 200 ambayo inaenda moja kwa moja hadi Dar, tunaona kabisa hapa kuna megawatt 6 tayari zimeshapotea njiani. Kwa hiyo hapa tayari kuna hasara ya umeme au kuna loss ya umeme imeshatokea. Kwa hiyo voltage hapa kwenye hii line ilikuwa inatakiwa isafiri voltage 400,000, lakini mwisho wa siku imefika voltage karibia 369,000. Kwa hiyo kuna voltage kubwa hapa imepotea njiani. Sasa hapa ilikuwa ni ku step down huu umeme kuupunguza ili uwe tayari kuingia kwenye grid, na grid inahitaji voltage karibia 220,000. Sasa hapa imekuwa step down kutoka voltage 369,000 hadi imefika voltage 200,000 kamili. Sasa hii voltage tayari ndio itapita kwenye grid. Sasa ikiingia kwenye grid au kwenye transmission line moja kwa moja hadi Arusha, tayari kuna megawatt 9 zitapotea njiani. Hizi megawatt 9 tayari zimeshapotea njiani. Na voltage hapo inavyosoma itakuwa ni voltage 179,000. Kumbuka hapa tulikuwa tunatakiwa tupokee voltage 200,000 ambazo zimetumwa kutoka hapa, lakini tunapata voltage 179,000. Kwa hiyo kuna voltage kubwa sana imepotea njiani. Alafu sasa voltage ya mwisho kwa mteja baada ya transformer kui step down, tunaona inabaki voltage karibia 26,000. Kwa hiyo kuna voltage nyingi sana imepotea njiani, na mwisho wa siku mteja wetu atapata low voltage, au wale wateja ambao wako Arusha mwishoni mwishoni watapata low voltage kweli, sababu voltage hapa zimepungua, na wakiendelea kuipunguza kwenye transformer zao ili iende kwa mteja mdogo au kwenye kiwanda ambacho kinatumia 11 kV au voltage 11,000, voltage itakuwa imeshuka sana. Sasa kama unavyoona hasara yote ambayo inatokea kwenye line, ukichukua hapa megawatt 6 pamoja na hapa hii line ambayo inaenda Arusha megawatt 9, tayari kuna megawatt 15 zinapotea njiani. Na hapa ni kiasi gani au jumla ni kiasi gani cha umeme unapotea njiani? Ni megawatt 17 kama walivyokuwa wamesema. Lakini wao walikuwa wamesema kwamba huu umeme umetokea Dar hadi kwenda Arusha, kwa hiyo megawatt 17 ndo zimepotea. Lakini mimi nimepata umeme ambao unatokea Bwawa la Mwalimu Nyerere hadi kwenda Arusha ni megawatt 17 ndo zinapotea njiani. Kama tulivyosema, huu ni umeme mwingi sana ambao unaweza ukawasha kamkoa kengine lakini unapotea njiani sababu tu unaenda Arusha. Sasa kama unavyoona ni ngumu sana kuona hizi voltage zinavyopungua. Sasa hebu ngoja tuweke njia nzuri ya kuona hizi voltage, njia nzuri ya kuweza kuona hizi voltage kwa kutumia rangi. Yep. Sasa kama unavyoona huku upande wa kijani, huku ndo upande ambapo hizi voltage zinazalishwa au umeme unazalishwa. Na kadri unavyozidi kuja huku, huu umeme unazidi kupungua. Na hii rangi ya blue inapoanza hapa ndio jinsi gani umeme unavyozidi kupungua hadi kufika huku kwa mteja umeme unakuwa umeshapungua vibaya mno. Kwa hiyo ndio maana hii rangi inakuwa ni ya blue hapa pote, sababu umeme wa upande huku umepungua vibaya sana. Yaani kuanzia hapo ulipozalishwa hadi ulipofika hapa umekuwa ukienda ukipungua, lakini hapa sasa kwenye hii blue ambayo imekoza ndio umeme umepungua sana. Sasa kuna njia ya kufanya umeme usipungue sana njiani. Njia ambapo mteja anaenda kuchukulia umeme au kwenye substation ambayo itakuwa Arusha ambayo inapokea umeme, wanaweza wakaweka kapasta. Hizi kapasta kazi yake ni kupunguza ile voltage ambayo inapungua njiani. Sasa kama unavyoona hapa mimi nimeweka kapasta, kwa hiyo ngoja niiwashe nione ni kiasi gani cha voltage kitatokea hapa, yani voltage gani hapa itakuja. Ngoja tuwashe kapasta. Kama unavyoona hapa nimewasha kapasta yenye mvali karibia 49. Sasa kama unavyoona hapa ule wa blue umepungua kidogo. Mwanzoni ulikuwa unaanzia hapa, lakini sasa hivi unaanzia hapa. Hata zile loss na zenyewe zimepungua kama unavyoona, zimebaki megawatt karibia 12 ndo bado zinapotea. Kwa hiyo bado hizi ni megawatt nyingi sana ambazo zinapotea hapa. Lazima tupate njia ya kufanya hizi megawatt ziwe zero, yani upotevu wa umeme hapa uwe zero. Sasa ni njia gani ambayo tunaweza tukafanya ambayo inaweza ikafanya umeme ambao unapotea hapa uwe zero? Njia hapa ni kuongeza gridi nyingine au source nyingine ya umeme ambayo itatokea sehemu nyingine kabisa ije iunganikane na umeme ambao unaingia Arusha. Na hiyo solution ambayo Tanzania wameiona ni solution ya kuingiza grid ya Ethiopia, yani kununua umeme kutoka Ethiopia. Ngoja nitaonyesha ni namna gani umeme unavyoingia hapa na jinsi gani ili wingu la blue hapa ambalo laonyesha umeme umeshuka sana hii sehemu litakavyopotea. Lakini kama unavyoona hapa tumeongeza kapasta, lakini hii kapasta na yenyewe bado haijaweza kucollect au bado haijaweza kusave umeme wote ambao unapotea. Kuanzia hapa umeme bado unapotea vibaya sana. Japokuwa matumizi au upotevu wa umeme umepungua kidogo, lakini bado umeme unapotea. Sasa kwa mfano tukiongeza load, kama tunavyojua Arusha haitumii megawatt 100, ni zaidi ya 100. Kwa mfano tukiongeza umeme hapa megawatt kadhaa, kadri tunavyozidi kuongeza umeme, kadri load inavyozidi kuvuta umeme, unavyoona huu wa blue unazidi kuongezeka, yani kuna voltage drop inazidi kutokea kwenye line yetu. Ule wa blue unazidi kuongezeka. Ngoja tuongeze tufikie hadi tuseme labda megawatt karibia 154. Kama unavyoona ile hali imerudi pale pale, bado umeme unakuwa mdogo sana. Hapa sasa hivi mteja sasa hivi anapokea voltage karibia 23,000. Hizi ni voltage ndogo sana, na alikuwa anatakiwa apokee voltage 33,000, lakini sasa hivi anapokea voltage 23,000. Sasa njia bora ya kupunguza umeme unaopotea hapa ni kuongeza umeme mwingine uje hapa kwenye hii road, kubeba hii road ya Arusha. Sasa ngoja nionyeshe simulation nyingine ambayo nimeweka grid ya Ethiopia, jinsi gani umeme unavyoingia humo ndani. Sasa baada ya kuongeza umeme wa Arusha, sasa hivi unaona sasa hivi loss ya umeme ni megawatt karibia 42. Kwa hiyo TANESCO nadhani ni umeme mwingi sana wanapoteza, sio megawatt 17 walizosema mwanzoni. Sababu Arusha hawatumii megawatt 100, ni zaidi ya 100 nadhani sasa hivi, lakini sina uhakika. Sasa hii simulation ambayo nimeiweka hapa ni simulation ambayo itaonyesha effect ya kuconnect grid ya Ethiopia na kutakuwa kuna madhara gani kwenye grid yetu, nini kitatokea. Je, tutasave zile megawatt 17 au hizo ni porojo za TANESCO? Hakuna umeme ambao tutasave hapa. Sasa hebu ngoja tuangalie hapa. Hii ndio grid ya Ethiopia kama unavyoona, hii ndio generator lao linazalisha megawatt karibia 235, voltage 11,000 nimeweka hapa, na hii ndio transmission line yao, na ni ndefu kweli sababu inatokea Ethiopia. Kwa hiyo hapa kuna umbali wa kilomita karibia 1600, kwa hiyo ni mbali kweli. Kwa hiyo tunategemea hapa watapoteza umeme mwingi kweli. Okay? Sasa ngoja tuwashe hii simulation yetu tuone effect. Na kitu cha kwanza cha kukumbuka hapa ni kwamba hapa tunahitaji tupate umeme wa kilo voltage au voltage 33,000. Lakini kama unakumbuka mwanzoni tulipokuwa tunatumia grid ya Tanzania tu kupeleka umeme Arusha, Hapa tulikuwa tunapata umeme wenye kiwango cha voltage 26,000 na pointi kadhaa, lakini tutaona kitu gani kitatokea hapa baada ya kuwasha au kuunga hii grid ya Ethiopia ambapo tumenunua umeme ili uingie Arusha. Ngoja tuwashe hii simulation tuweze kuona nini kitatokea hapa. Yep, tayari nimewasha simulation, tayari umeme umeanza kuflow. Sasa kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukaangalia hapa ni kwamba tunaona loss au hasara ya umeme imepungua hapa. Hapa kuna megawatt 1, na ukiangalia hii transmission line ambayo inaenda Arusha kutokea Dar es Salaam, hapa kuna 0 megawatt, yani hakuna umeme unaopotea hapa. Hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeingiza umeme wa Ethiopia. Okay? Sasa na kama ukiangalia hapa chini kulikuwa kunahitajika voltage 32,000, lakini grid yetu ile ya kawaida ya kutokea kwenye bwawa la Nyerere kutokea Dar es Salaam hadi Arusha, umeme uliokuwa unafika hapa ni voltage 26,000, lakini sasa hivi zinafika voltage 32,000. Na hii ni kwa sababu tumeongeza umeme wa kutokea sehemu nyingine, ni kama tumeongeza majenereta. Sasa hebu ngoja tucheki umeme wa Ethiopia. Sasa kama unavyoona umeme wa Ethiopia ndio huu hapa, na loss wanaopata hapa njiani ni megawatt 24. Kwa hiyo ni umeme mwingi sana wanapoteza. Lakini pia ukija hapa kwenye hii line ambayo inaenda Namanga ambapo ndo Tanzania watakapochukulia umeme, hapa napo kuna megawatt karibia 3 zinapotea. Kwa hiyo ni kusema kwamba Ethiopia kwa kuwa wako mbali sana, umbali wa kilomita karibia 1600 hivi, kwa hiyo wanapoteza umeme mwingi sana. Lakini hii haitakuwa hasara kubwa kwao, hasara haitakuwa kwao sababu umeme ambao Tanzania wanahitaji hapa ni umeme mdogo sana. Au wataacha kusukuma umeme kwenda Arusha, wataendelea kusukuma umeme kwenda Arusha kama kawaida, lakini huu umeme sasa utaungana na huu umeme wa kutoka Ethiopia na moja kwa moja sasa watauingiza kwenye grid, alafu wataanza kusupply Arusha. Kwa hiyo effect yake ni kwamba kwa Tanzania hakuna umeme ambao utakuwa unapotea. Megawatt 17 zitakuwa zimeachwa bure kabisa, hazitakuwa zinapotea. Na Tanzania sasa wanaweza wakachukua hizi megawatt 17 na kuzipeleka kwenye mkoa mwingine ambao unahitaji umeme, sababu umeme wa Ethiopia umeshaingia hapa. Yeah, nadhani umeshaona concept hapa, voltage imebalance. Sasa ngoja tuwashe ule mwanga wa blue ambao unaonyesha ni kiasi gani cha voltage kimeshuka sana. Ngoja niwashe ule mwanga wa blue. Okay. Yeah, kama unavyoona ule mwanga wa blue ni kama haupo kabisa, sababu tumeingiza umeme kutoka kwenye grid ya Ethiopia. Kama unavyoona umeme umebalance, kila kitu kiko sawa. Kuna ni mwanga wa kijani tu ndio upo hapa sasa hivi, hakuna ule mwanga wa blue, hakuna voltage drop hapa njiani inayotokea, na umeme unaoingia Arusha ni umeme ambao unatakiwa kuingia Arusha. Kwa hiyo wale wateja ambao wanakaa mbalimbali kwenye zile wilaya za mbalimbali na Arusha, moja kwa moja hawatakuwa na voltage drop, yani ile voltage haitapungua sana. Sasa kwa mfano tukiongeza matumizi ya umeme ya Arusha, sababu tunajua Arusha wanatumia umeme zaidi, sio hizi megawatt 100. Kwa tuongeze. Ya, kama unavyoona tunavyozidi kuongeza ndio hii voltage inavyozidi kushuka, lakini na ile rangi na yenyewe inazidi kubadilika. Ya, kama unavyoona tayari kuna sehemu voltage drop imeanza kutokea, hasa kwenye grid ya Ethiopia tayari kuna voltage drop. Voltage drop imeanza kutokea. Ngoja tuendelee kuongeza umeme unaohitajika. Watu wa Arusha wanataka umeme mwingi. Ya, tayari imeshaingia kwenye voltage 29,000. Kwa hiyo tayari na penyewe hapa kumeanza kuwa na voltage drop. Ngoja ni zoom out kidogo uweze kuona voltage drop inatokea wapi. Ya, kama unavyoona voltage drop inatokea kwenye ile eneo. Yani ile rangi ya blue imekuja tena sababu voltage hapo imepungua ya maeneo ya mteja. Kwa tuendelee kuongeza, inaweza ikafika mahali hadi umeme ukakatika kabisa. Kwa tuendelee kuongeza, lakini bado umeme unazidi kuja. Lakini bado umeme unazidi kuja. Kwa tuendelee kuongeza hadi 200 megawatt. Hapo nadhani okay, tayari umeme umeshakatika. Hii inaniambia kwamba blackout tayari, simulation yangu umeme umekatika na bidi ni restart. Kwa nadhani nimeshapata concept. Nilikuwa nataka kuongeza kiasi cha umeme ili niweze kuwasha capacitor. Ngoja nijaribu tena, ngoja nijaribu tena. Okay, ngoja nijaribu tena, ngoja ni restart simulation yangu tena. Ni restart simulation yangu, ni reset ianze upya. Hapa nilikuwa nimefikia kiwango gani? Okay.
Nipunguze hapa kiwango cha matumizi ya umeme yanayotakiwa kutumika hadi hapo tuseme, afu niwashe simulation yangu ile kama itawaka. Ya, kama unavyoona tumerudi pale pale kwenye voltage drop. Nataka kuongeza effect ya capacitor nione kama hii voltage drop itapotea. Ngoja niweke capacitor hapo. Pap, kama unavyoona tumerudi kwenye voltage ya kawaida. Umeme umerudi kwenye hali yake ya kawaida. Ya, hapa nimeongeza capacitor na voltage hapa zimerudi 32,000. Kwa hiyo ukiunganisha effect ya capacitor lakini pia grid kutoka Ethiopia, umeme kutoka Ethiopia, kwa hiyo nadhani Arusha watakuwa kwenye sehemu salama sana. Hiyo ndo power ya simulation na hivyo ndo umeme unaofanya kazi. Kwa nijaribu kuongeza hapa umeme. Jaribu kuongeza hapa umeme, nijaribu kuongeza hapa umeme. Tuone nini kitatokea. Megawatt karibia 200 na bado voltage drop imekuwa ndogo sana. Yeah, nadhani nimeshapata concept kwa nini Tanzania wanataka kununua umeme kutoka Ethiopia. Lengo hapa sio kwamba eti umeme wa Ethiopia unapopita huko haupotei na wenyewe unapotea, lakini kiasi cha umeme ambacho tunataka watuongezee kwenye grid ni mdogo sana. Sio kwamba eti TANESCO ataacha kusukuma umeme kutokea Dar es Salaam hadi Arusha, bado ataendelea kusukuma umeme, lakini kuongeza umeme kutokea sehemu nyingine kuna faida kubwa sana. Yaani ile voltage ambayo inatakiwa kudrop hapa itabaki stable muda wote. Alafu ukiongeza na hizi effect za capacitor ambayo najua kila substation lazima wawe na capacitor kwa ajili ya kuregulate voltage. Ya, kwa nadhani hapa madhara au effect unaiona vizuri. Sijui kama nimeeleweka vizuri kwenye hii simulation. Na hii simulation nadhani nitakuachia mafile nimetumia data gani hadi kutengeneza hii simulation, unaweza ukacheki baadaye. Okay, kama unakumbuka vizuri nilikwambia nikikumbuka faida nyingine ya kuunganisha grid, kwa nini Tanzania wanataka kununua umeme kutoka Ethiopia, nitakwambia nimekumbuka. Sababu nyingine ni hali ya hewa. Hali ya hewa na Ethiopia, hali ya hewa ya Tanzania na Ethiopia ni tofauti. Kwa hiyo kwa mfano, sisi Tanzania ambao tunategemea umeme wa maji mara nyingi, mito ikikauka, maji yakashuka kwenye kile kimo ambacho hakiwezi kuzalisha umeme, lazima tutategemea Ethiopia watupatie umeme, sababu umeme wao labda wanaweza wakawa na season tofauti au wana majira tofauti. Wakati mito yetu sisi imekauka, lakini mito yao kule ndio bado ina maji au imejaa maji au mvua zinanyesha. Kwa hiyo wanaweza wakatuzia umeme mwingi sana zaidi ya huu ambao tunauhitaji wa Arusha. Kwa hiyo hili deal ni nzuri sana na sio wizi ambao unatokea hapa. Na sisi kwa mfano Ethiopia maji yakipungua tunaweza tukauzia umeme sababu season ni tofauti. Kwa hiyo mimi naamini hili deal la kununua umeme kutoka Ethiopia au kutoka nchi nyingine ni deal nzuri sana ambalo Tanzania lazima walichukue. Jina langu ni Jmax the ATG, natumaini umeelewa hii concept nzima, na kama hujaelewa unaweza ukaniambia nikueleweshe vizuri, lakini mimi nadhani nimemaliza. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech TV. Najua hii video ilikuwa ndefu sana na hizi simulation. Kwa hiyo ni muhimu sana ukitupia like. Hii simulation nimetumia siku moja kuiandaa. Unaweza kuona ni simple hivi, lakini inatumia muda sana. Bye bye.